Sawa, kanakwambia shemeji na huyo niachie katoto kadogo. Nipungieni mkono nikamalizie. Bwana asifiwe. Mama Matondo. Huyo ni Mama Matondo au ni mwingine? Yuko wapi Mama Matondo? Unanielewa mama? Hivyo watoto mama ulivyowalea usingewekeza mama. Kuna kina mama nazungumza ile somo linawaingia. Ukiwekeza kwa watoto uzee hautahangaika. Ila ukiona kuwekeza kwa watoto huna muda, wewe ondoka. Unanililia mimi baba yako naye haeleweki. Kula vizuri na kula mawali kama mbwa lina ya hebu lione kichwa kama cha punda. Haujawekeza, hauna akili. Hata mtoto anakuwa anajua kwamba kichwa kama cha punda. Wazee mnaozaa ndio unakimbia kwenye machimbo unamwachia mwenzako, wewe ni mwekezaji wa mimba. Unajua kuna wanaume wawekezaji wa mimba. Akiwekeza mimba ya miezi miwili, unajua wanawake. Sasa alikuwa anasema tu mkirundikana nyumbani mtakula buruga. Mimba mwanamke ya miezi miwili mitatu anataka akae na mume wake, wafurahi, wacheza, anatapika una. Kumbe kinachozaliwa kiwajali wote wangapi? Ndio kuna katoto ukikabeba wewe mzee hakakutaki. Maana hujawekeza. Utakuja tujaliwe hapa mbebe watoto kama katakubali. Maana hujawekezamo. Mwekezaji tu wa mimba. Mama nimalizie au niache? We mama nimalizie au niache? Mpaka nguo za kuvaa mtoto unasubiri za mtoto aliyekuwa, ila na baba yake hana mzigo, yeye alishabebesha mimba akamaliza. Ana bajeti ya nyumba. Mpaka doli kaiende nyumba kwa nyumba, mama Koya amejifungua. Hodi mke wa mtu unavikwa na dolika, mimi najifanya na mapepo. Ui! Maana hawezi akazalisha mwingine alafu anabebwa na dolika.